Kwamba Mungu ndio amepanga. Umeona? Sisi tulianza kuja kufanya show huku miaka mingi. Tena ukimchukulia labda kama mimi tena du miaka mingi tangu 99 tunafanya show huku. Kwa hiyo mwisho wa siku Diamond kufanya vizuri na Diamond kafanya show huku na ndio maana akaja kumuona huyo baadaye. Umeelewa? Lakini alishawahi kufanya, tumekuja kufanya show huku. Kwa hiyo la msingi hivi vitu vinatokea tu na vitu hivyo Mwenyezi Mungu tu. Mungu anasema bwana hapa hivi hapa hivi. Kila jambo tukimtanguliza Mungu mbele hatuwezi tukaanguka. Lakini tukizungumza mtu fulani mtu fulani lazima utengeneze uchawi usio na maana.
MKUBWA FELLA, umekuwa ukiwalea wasanii wengi sana toka miaka hiyo akina Juma Nature still mpaka akina Aslay, sasa hivi uko na Diamond Platnumz. Tunaamini kwenye kazi zako unazozifanya MKUBWA FELLA. Game ya music imebadilika sana mkubwa, lakini kumekuwa na changamoto za malalamiko, watu wengi au wasanii wengi kulalamika kuibiwa haki zao. Kwako kama meneja au MKUBWA FELLA, ana neno lolote la kuzungumzia?
Kwanza nikubadilisha hapo kidogo. Diamond mimi niko naye tangu 99. Hata kina Aslay bado hawajaja hapo. Yaani kina Diamond niko naye. Kwa hiyo niseme umesema game la muziki?
Lema muziki watu wanalalamika sana kuibiwa kazi zao kwenye mitandao, hususan kwenye digital platform.
Mimi siamini mtu akisema anaibiwa. Umeona? Unaibiwa na nani? Umeuza, unajua nimeuza kiasi gani? Unaelewa? Lazima tukae tuangalie tunauza nini. Maanake usiseme kwamba kuhiti kwa watu ndio uone watu wananunua. Watu wenyewe unaona siku hizi mjini pale pale akisikia nyimbo mpya ana download na au mwingine anachukua tu anasambaza kwenye bajaji, boda boda. Tupate tathmini tunauza nini, hatujauza nini, kwa nini tumedhulumiwa au kwa nini hatujadhulumiwa. Hatuna maamuzi hayo ya kufikiria kwanza. Sisi tupo kwenye lawama, hatuwezi tukafika huko. Kama tunataka tufanane na wale wa Nigeria na wenzetu wa Marekani, lazima kwanza roho ile ya kwa kweli ile tusiwe nayo. Ukutanguliza kila siku naibiwa naibiwa, yaani wewe tayari umetangaza kushindwa. Lakini wewe omba dua, Mungu niongoze, jambo langu liende.
Watu wamejiuliza sana kwa nini mara nyingi huwa mnauchagua mkoa wa Mtwara kuweka Wasafi Festival ya kwanza, na mnaangalia vitu gani vikubwa kwenye kuanzisha hilo pia mkubwa?
Sasa hii ya kwanza au ya pili?
Hii ndo tumefungua sasa hivi Wasafi Festival.
Hii ya pili.
Ya pili, lakini ndo huwa inafunguliwa hapa.
Sijakuelewa bado.
Nasema Wasafi Festival kama ikiwa inaanza kama hivi mwaka wa kwanza huwa ina
Wewe nielewe mimi kwanza hii ya pili. Yaani hii ya pili maana yake tumeanza Mwanza, tumekuja hapa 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 ni mapili.
Yes.
Yaani maana yangu kwanza nikueleweshe kwamba tumeanza Mwanza tumekuja hapa ya pili, ya tatu tunakwenda Lindi hapo, unaona? Kwa hiyo la msingi ni ratiba tu. Sio kwamba ndo tukitoka huko ndo tumebeba labda kitu cha kuonyesha kwamba ndo mna nini kote, hamna. Na tumeanza huku pembeni pembeni mapema kwa sababu mara nyingi tunakujaga kwenye msimu wa mvua. Mvua sasa hivi tutakuwa naye Dar es Salaam. Na inshallah tutavuka kwa sababu sisi tunamtanguliza Mungu mbele na mvua haitokuwepo siku hiyo.
Sawa, kwa watu ambao wanamshindanisha Diamond na Harmonize kwenye kazi ya muziki, ukiwa kama meneja wa Diamond, unapokutana na comment kama hizi MKUBWA FELLA, kwa watu ambao wanamshindanisha Diamond na Harmonize, ukiwa mmemlea na mmemwanzisha nyinyi kutoka hapa Mtwara.
Kwanza naona wanakosea. Alafu sasa hivi Diamond hutakiwi tena umshindanishe na msanii yoyote wa hapa nyumbani. Ila sisi binadamu tuna mdomo, tunaongea. Lakini Diamond sasa hivi kachukua muziki wenyewe wote huu, kakaa nao kule. Nyinyi huku chini hangaikeni tu. Lakini si kwamba yeye tena mshindane na yeye. Yeye anataka washindane wenyewe. Wamsogelee kule ili mradi na wao wakashindana na watu wa nje. Lakini ukisema bwana nyimbo yako moja tu unasema na bwana mimi huyo Harmonize ndo kalelewa na huyu Diamond. Sasa inawezekana mtoto akampita baba, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi Diamond kidogo yuko kule.
Sawa, MKUBWA FELLA, la kumalizia kwenye upande mzima wa Diamond Platnumz, tumeona siku ya jana bwana show yake ilikuwa nzuri, lakini kitu ambacho tunakiona leo hii mmeamua kuambia watu wa Mtwara kwamba kuna show kabambe ambayo Diamond atakuja kuwaonyesha free. Mliangalia nini kwamba ingewezekana tu mkamaliza show na mkaondoka? Kitu gani MKUBWA FELLA kama uongozi wenu mlikiangalia mkasema hapana, lazima turudishe fadhila kwenu hata kama umeme ulizingua?
Mara nyingi tumeangalia kuwafurahisha mashabiki wetu. Alafu mashabiki sio wale tuliozaliwa nao umri ule mpaka hawa watoto wadogo.
Jana wengine walikuwa na uwezo wa kuja kwa sababu wana 10,000. Lakini baada ya wale kuna watu wengine walikuwa na uwezo wa 5,000 au wana uwezo wa bure. Na tukaona hili lishatokea, wacha tuje kuwapa wote. Kwa hiyo leo sisi imetulazimu wasanii wengine hawa tutawalipa, mahoteli tumeongeza tena hela, ndege ilikuwa inatusubiri tumwambia wewe ndege rudi nayo da. Kesho sisi tunaondoka tena, umeona? Yote kumshukuru Mungu kwa kile kidogo alichotupa, na sisi tugawane na wenzetu, na wenzetu wafurahi. Na vile vile sasa hivi tuna rais wa mwanamke Mama Samia, angetuona watu wa ajabu kwamba jana tumewafanyia nyimbo 4 Diamond, alafu leo tumeshinda kuwaonyesha angalau wafurahi, au tungekuja na Diamond peke yake tu aimbe, hamna. Kwa hiyo hapa tunafurahisha wananchi wa Mama Samia, na Mama Samia mwenyewe ashukuru kuona wapo vijana wangu wananisaidia. Naam.
Kuna mtaa bwana unaitwa Wasafi bwana hapa Mtwara, na hilo tumeenda kulitembelea tukaona kwamba watu wa Mtwara wana love sana na Wasafi. Wameamua kuweka kabisa barabara iitwe Wasafi Road. Na ili mkubwa nadhani ulilipata na ulienda pale siku ya jana.
Mimi kwanza nawashukuru. Na ile barabara zamani sisi wakati tunakuja ilikuwa inaitwa Zambia Road. Zambia Road ile. Katikati hapa ikabadilishwa jina lingine. Jana imewekwa rasmi jina letu sisi la Wasafi Road. Kwa hiyo tuwapongeze, wameona umuhimu wa hichi tunachokifanya. Sisi tunawapongeza tu.
Nashukuru sana.
Asante sana.